Hili gonjwa la chuki binafsi, hiya alhaliqatu, hiya alhaliqatu, ni kinyozi. Mashekh, kinyozi anafanya kazi gani? Ananyoa nini? Nywele. Sikiza Bwana Mtume anasemaje? La aqulu tahliqu ash-sha'r. Kinyozi huyu sisemi ananyoa nywele. Kinyozi huyu sisemi kifaa hichi cha kunyoa sisemi kinanyoa nywele, walakin tahliqu din, lakini hunyoa dini ya mtu. Bwana Mtume anasema hivi, ikiwa una roho ya kwa nini, roho ya korosho, roho ya kisokorokwinyo, kwa nini apate mimi nisipate? Mkewe kajifungua mtoto wa kiume, una maindi, unataka apate mtoto wa kike. Au mkewe kajifungua mtoto wa kike, una maindi, unataka watoto wake wote wawe wa kiume, tutaki wa kike. Hutaki afanikiwe, ajenge. Roho yako ya kwa nini inalipuka ukiona mtu kafanikiwa. Bwana Mtume anasema hii chuki binafsi, hii tabia ya mtu kuwa na chuki binafsi na kila mtu, hii ni kinyozi. Tena kinyozi hakinyoi nywele ya mtu, bali kinanyoa dini ya mtu. Wenye roho ya kwa nini, wenye roho ya korosho, wenye roho ya chuki, chuki binafsi, roho ya kisokorokwinyo, dini hawana. Dini yao hunyolewa kabisa upara na nani? Na hii tabia yao ya kuwa na chuki binafsi. Kwa kumalizia, shaitani anavyotuchezea leo, anapandikiza chuki baina yetu, alafu hakuna sababu. Na kuulizeni swali vijana, hujawahi kumsikia Muislamu akisema tu mimi unajua yule jamaa yule simpendi kabisa, au lugha nyingine simkubali, au lugha nyingine na mind sana mimi yule. Akiulizwa sasa, bwana, kwa nini kakukosea nini? Basi tu damu zetu haziendani, basi tu. Waislamu wa mwendo mkasi, nani mwendo kasi, basi tu. Basi gani mwendo kasi? Yani anathibitisha ana chuki na yule, anathibitisha hampendi Muislamu wenzake, anathibitisha anamchukia Muislamu wenzake, anathibitisha hamkubali Muislamu wenzake. Akiulizwa basi tu. Basi gani? Daladala mwendo kasi. Damu zetu haziendani. Zitaendana vipi wakati yeye ana wazazi wake na wewe una wazazi wako? Zitaendana vipi? Wewe ni group A plus, yeye ni O. Zitaendana vipi? Tuondoe roho za basi. Roho za basi zitatufilisi tena bila ya basi wala kiasi. Mmenielewa? Tuko tayari inshallah kubadilika? Inshallah. Nataka nione watu wanyanyue mikono. Wangapi ambao wako tayari kubadilika? Mashaallah, mashaallah. Allah tubadilishe ya Rabbi. Swali langu la mwisho. Swali langu la mwisho. Wangapi hapa wamefungiana vioo na watu? Wangapi hapa wamefungiana vioo na watu? Sisi ni wabongo bwana, watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tunaelewana. Ukienda Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda ukasema bwana wangapi wamefungiana vioo na watu, hawakuelewi, lakini sisi tunaelewana wabongo. Uongo jamani? Wangapi waliofungiana vioo na watu? Kuna watu kadhaa haongei nao au hawaongei kwa pamoja. Mkono juu. 1, 2, 3, 4. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri nyie mliokuwa wa kweli. Mimi nawashauri ndugu zangu, nenda kamalizane na wenzako. Kama utahisi atakwambia unajipendekeza, unajikomba komba, mwambie bana, leo nimehudhuria msikiti wa Ansar Kinondoni, nimesikiliza khutba ya Sheikh Kishki, alisema 1 2 3. Nimegundua bwana, haya magomvi yatokea usiku. Shabani 15 juzi hatujafutiwa madhambi. Jumatatu na Alhamisi kumbe hatufutiwi madhambi mimi na wewe. Ramadhani inakuja sasa, mwezi mtukufu, msimu mkubwa wa ibada. Utapata msamaha wa Allah? Utapata msamaha wa Allah? Ndugu yangu, tunajiwekea usiku, tusameane. Wewe jivue na dhima. Akikataa mwambie bwana, ya Rabb, kuwa shahidi ya Rabb, mimi nishakubali tumalizane. Amekataa, wewe unaondoka kwenye lile fungu, uko safi kabisa, anabaki yeye na kisokoro kwinyo chake. Tumeelewana? Tumeelewana? Sheikh Bahsan, naomba uniruhusu nifanye jambo moja.
Inawezekana nikapatia au nisipatie. Naomba msikiti mzima msimame, mgeukie aliyekuliani kwako, mkombatie, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Mwanaume kwa mwanaume, lakini msije mkawasogelea wanawake, msije mkawasogelea wanawake. Tukimaliza tukae chini. Waislamu namaliza. Waislamu takbir, takbir. Namaliza. Ni sunna kumpenda ndugu yako Muislamu, na ukimpenda ni sunna umwambie nakupenda kwa ajili ya Allah, naye akwambie ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi au ahbabtani min ajli. Ukishindwa Kiswahili, Kiarabu, sema akupende Allah ambaye umenipenda kwa ajili yake. Na ni bid'a kumchukia Muislamu na kumwambia nakuchukia. Sasa tukamate sunna hii, kila ambaye unampenda kwa ajili ya Allah mwambie. Bwana Mtume siku moja amekaa na maswahaba, akapita sahaba mmoja kaamkia, kapita zake. Sahaba akasema, Rasulullah, katika masahaba zako mimi nampenda sana. Mtume akamwambia, umemfahamisha? Akasema hapana. Akamwambia, nenda haraka ukamwambie inni uhibbuka fillah, ndugu yangu nakupenda kwa ajili ya Allah. Yule bwana akaenda akamwambia mwenzake, naye akamjibu, namuomba Allah ambaye umenipenda kwa ajili yake naye akupende. Jamani, raha si raha? Uislamu dini ya umoja, dini ya mshikamano, dini ya kupendana, dini ya kuthaminiana, na sio dini ya kumaindiana. Tumeelewana? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.